Teaser karusha moja tu ya Kobisi, kwa sababu Kobisi anajulikana sana kwenye matangazo. Sasa yale zile klipu za kuelekea uwanjani, katika matangazo 98 kajitahidi karusha 12. Huyu ni mshindi wa tatu, naye si mwingine, na ninampongeza kwa dhati, ni Muungwana Blog. Muungwana Blog ni mshindi wa tatu, zawadi yake shilingi 300,000. Muungwana Blog yuko wapi? Hawapo. Muungwana Blog. Haya, Muungwana Blog anachukuliwa na mwenzake shilingi 300,000, ameshika nafasi ya kwanza. Mwambie shehe na kushukuru matangazo yetu 12 kuelekea Mkapa, umearusha tiza moja, lakini vile vile countdown moja. Umejitahidi, mwakani jitahidi zaidi. Nakushukuru sana, asante. Huyu ni mshindi wa tatu. Tunaanzaga chini jamani, si ndio hivyo eh? Huyu ni mshindi wa tatu au aliyeshika nafasi ya tatu au katika tatu bora ameshika nafasi ya tatu. Mshindi wa pili ana countdown 2, ana teaser 4, ana matangazo ya kuelekea uwanjani 24. Kajitahidi kulinganisha na wengine, naye si mwingine ni Fadhakir. Takbir. Fadhakir. Fadhakir yuko wapi? Fadhakir ana 500,000. Takbir. Fadhakir. Chomela yuko wapi? Njoo mchukulie Matotola. Matotola mwenyewe mwenyekiti wao kachemsha. Fadhakir ana 500,000. Mwambie sikukuu hiyo Sheikh. Mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza sijategemea na nilikuwa simjui na itabidi nimjue. Mdhaniaye ndiye sio. Mdhaniaye ndiye siye, au sio? Huyu bwana kazi kweli kweli. Amerusha countdown 13, amerusha teaser 4 na akarusha matangazo 31 katika 98. Zawadi yake milioni 1. Lakini mwenyewe ni nani? Mwenyewe anaitwa Masjid Songea. Masjid Songea. Masjid Songea. She, Mungu akulipe bwana. Umewafunza kina Adelinki, kina Oba, Saimugwao, Khidma, Kiblataini, wote umewapiga bao milioni 1 Sheikh. Wewe ndio mshindi wa kwanza. Hongera sana. Mwakani Mungu akitujalia tutafanya makubwa zaidi. Tutawasurprise waandishi wa habari kama tulivyo surprise hao volunteer mbali mbali. Baada.